Usiku wa jana umekuwa ni moja kati ya usiku mkubwa sana kwa mfalme wa muziki wa Tanzania, namzungumzia Ali K, ALIKIBA, Ali K for real, mara baada ya kupokea tuzo kubwa za nchini Marekani, na tuzo za BET, tuzo ambazo zilitolewa katika usiku wa jana, na ALIKIBA aliweza kunyakua katika kinyang'anyiro cha mwanamuziki bora kutokea nchini Afrika na akiwapiga chini wasanii kadha wa kadha wakubwa kutokea Afrika akiwemo wakina Burna Boy, Wizkid, Davido, Rema, Joeboy na wengineo, wakina Diamond Platnumz na Harmonize. Na mara baada ya kuchukua tuzo hiyo, ALIKIBA kupitia moja kati ya kituo cha televisheni cha huko nchini Marekani aliulizwa kuhusiana na yeye anajisikiaje kuchukua tuzo hiyo na ana kipi cha kuwashauri wasanii wenzake kutokea Afrika, na amesema kwamba waongeze juhudi, lakini pia waache mziki wa kiki kwa sababu watu wako real na watu hawapendi kufake zile namba za YouTube na nini na nini, na amesema tu kwamba watu waishi maisha yaliokuwa mazuri, na ametoa ujumbe kwa Diamond pamoja na Harmonize kwamba ni wakati wetu sasa kuungana tukiwa kama Watanzania kuweza kuhakikisha tunafikisha mziki wa Tanzania, mziki wa Bongo Flava unafika mbali zaidi na kuweza kunyakua tuzo kama hizi mara nyingi zaidi na kutuheshimisha kama taifa la Tanzania. Ni moja kati ya maneno mazuri ambayo amezungumza ALIKIBA mara baada tu ya kuchukua tuzo hiyo, tuzo kubwa, miongoni mwa tuzo kubwa sana duniani, na of course amefanya poa. Of course tuna appreciate kile ambacho amekifanya, ametuwakilisha vizuri na ametufanya tutembee vifua mbele wa Tanzania. Najua wengi wanaweza wakabisha hapa kwa sababu labda haikutangazwa sana, lakini ukweli ni kwamba King Kiba ameweza kuchukua tuzo hiyo kubwa na ametuwakilisha vizuri sana taifa la Tanzania. Je, una kipi cha kumwambia hapa ALIKIBA mara baada ya kuchukua tuzo hiyo? Drop your comment kwenye comment section. Na je, unawashauri nini Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kuweza kufikia mafanikio makubwa ambayo ameweza kufanya ALIKIBA? Kwenye comment section ni uwanja wako sasa, lakini pia usiache kubonyeza subscribe, hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, ili uwe unapata habari zote kali kutokea ulimwenguni na mastaa wote wa Bongo, na utakuwa unaenjoy na utakuwa unakaa kijanja zaidi. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.